Eugene ni mtoto wetu, ni wa boma yetu. Wewe uko na watoto, mtu akija kwa boma yako alafu ashambulie mtoto wako, utafikiriaje? Yeye ni wetu. Kama ninyi mmekuwa na mambo fulani kati yenu, na wewe kama kiongozi, wewe ni baba wa taifa, hao wote wako chini yako. Wewe ndio unastahili kuwaonyesha mfano mzuri, uwaambie mambo ya matope, mambo ya kupigana vita na nini ya kisiasa mweke kando, na mimi tutaendelea juu ya maendeleo, vitu ambavyo wananchi wanataka. Lakini yale maneno ulisema kwa Eugene ilishangaza sana watu wetu wote wa Bukusu. Hawangejua kwamba president anaweza kusema mambo kama hayo. Kutokuwa na watoto ni hali ya Mungu, si kupenda kwake labda. Lakini Eugene amekuwa kiongozi, amekuwa katika parliament na amekuwa na wewe, mlikuwa na yeye when you are members of parliament na Eugene, he should be your colleague. Kwa hivyo tumeshangaa sana haya mambo ulinena, Your Excellency, ilitukera kama wazazi, na tunajua kwamba hata wewe umejua ni vizuri ninyi wenyewe kusameheana kama watoto wetu, ili maneno ya chuki itoke. Hii sisi kama wazee hautufurahie.